Wenye nguvu wa Mungu. Na wakati huu tunaenda kujifunza kuhusiana na Roho Mtakatifu, ama tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kwa hiyo huwezi ukaishi maisha matakatifu, huwezi ukampendeza Mungu pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Tunapozungumzia Roho Mtakatifu, tunazungumzia Roho halisi wa Mungu ambaye anakuwa ndani ya mtu anayemcha Mungu. Ukiangalia Biblia tunaanza kumwona Roho Mtakatifu katika kitabu cha Mathayo ama Luka sura ya 3 ambapo Yesu Kristo anabatizwa. Baadaye unaona anashuka Roho Mtakatifu kwa ishara ya hua, kwa ishara ya njiwa. Anashuka Roho Mtakatifu anakaa begani kwa Yesu Kristo, ikiwa inaonyesha kabisa kwamba hata huduma ya Yesu pia ilikuwa ina msaidizi ama msaada wa Roho Mtakatifu ulikuwepo hata katika huduma ya Yesu, na hata sisi pia katika huduma zetu Roho Mtakatifu anahitajika sana sana sana. Ukianza kuangalia kitabu cha Mathayo 15:26 pale anakuambia atakapokuja huyo msaidizi. Pale alikuwa anawaacha wanafunzi wake, anawaambia kabisa kwamba mimi nitaondoka, ambaye mnanitegemea siku zote, ambaye nipo katika sura ya mwili, lakini kuna huyo msaidizi atakayekuja baada ya kwangu mimi. Nasema atakapokuja huyo msaidizi ambayo Bwana amempeleka baada yangu, huyo atanishuhudia mimi. Anazungumza kwamba atanishuhudia mimi, atawafanya mfanye vile ambavyo mimi ninafanya, atawasaidia kujua vile ambavyo mimi ninahitaji kujua pindi ambapo mimi sitakuwepo. Hii inamaanisha nini? Kwamba Yesu Kristo na Roho Mtakatifu ni kitu kimoja na kazi yao ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Warumi 8:14 utaona pale msaada wa Roho Mtakatifu kwamba, ngoja nisome kabisa Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 14. Anasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaongozwa na roho isiyo ya Mungu, basi hao sio wana wa Mungu. Nataka kwanza nikurudishe kwamba Roho Mtakatifu alifanyaje kazi na Yesu mwenyewe kabla sijaja kuzungumza kwamba Roho Mtakatifu anafanyaje kazi ndani yako. Ukiangalia kitabu cha Luka 3:21 mstari wa 21 na 22 tunasoma hapa sura ya 3 kitabu cha Luka, sura ya 3 kitabu cha Luka, tunaangalia kuanzia mstari wa 21 tutasoma na 22. Anasema, ikawa watu wote walipokwisha kubatizwa, Yesu naye akabatizwa, naye anaomba, anasema akabatizwa, naye anaomba, mbingu zilifunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake mfano wa kiwiliwili kama hua. Sauti ikatoka mbinguni, wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, ninapendezwa nawe. Tunaona kabisa Roho Mtakatifu anashuka kujidhihirisha kwa Yesu Kristo kwamba amekuja kumjaza nguvu Yesu Kristo. Tazama hapa, Yesu Kristo tayari ana umbo na sura ya mwanadamu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu alihitajika kumjaza nguvu za rohoni. Pia ukisoma Luka hii 4 mstari wa kwanza tutaona kabisa kwamba Roho Mtakatifu alikuwa na jukumu la kumuongoza Yesu. Jukumu la kwanza ni la kumjaza nguvu Yesu. Jukumu la pili alikuwa anamuongoza Yesu. Ukiangalia kitabu cha Luka 4:1, Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Inasema akaongozwa na Roho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu katika huduma ya Yesu na katika maisha ya Yesu alikuwa anamuongoza Yesu.
Nadhani tumeelewana hapo kwamba kitu cha kwanza, Roho Mtakatifu anamjaza nguvu Yesu Kristo. Kitu cha pili, Roho Mtakatifu anamuongoza Yesu Kristo kama tulivyosoma. Na kitu cha tatu kwamba Roho Mtakatifu ana kazi ya kukupa nguvu, anakupa nguvu na tena. Tukisoma katika kitabu cha Luka hii 4 mstari wa 14 anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho Mtakatifu akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote kando kando ya mji. Kitu ambacho tunapata kukijua hapa kwamba Roho Mtakatifu ana kazi ya kukupa nguvu kwa mara ya kwanza, pia ana kazi ya kuendelea kukupa nguvu kama ambavyo alifanya kwa Yesu Kristo. Pia tusome Luka hii 4 kuanzia 17 mpaka 21. Anasema akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, na kuachilia huru walioteswa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na wale waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Kwa hiyo kitu kingine, Roho Mtakatifu ana kazi ya kukutia mafuta. Roho Mtakatifu ana kazi ya kupaka mafuta. Kupaka mafuta nini? Kupaka mafuta kung'arisha, kupaka mafuta kuweka kitu ambacho kinaweza kikaenda kidogo kukisaidia kiende sana. Kinachoweza kupendwa kidogo kukisaidia kipendwe sana. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu anasema Roho Mtakatifu amenitia mafuta ili kuwahubiri maskini habari njema. Nitazungumza habari za mafuta wakati mwingine Mungu akitujalia, lakini nataka nikwambie kabisa kwamba katika huduma ya Yesu tunamwona Yesu anajazwa na Roho Mtakatifu, anaongozwa na Roho Mtakatifu, anapakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Huyo ni Yesu mwenyewe. Bado sijaja kwa sisi wanadamu. Mungu akubariki sana. Karibu, tunaendelea na somo letu hili zuri la Roho Mtakatifu. Karibu sehemu ya pili, na Mungu atakubariki sana.